Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, katika nchi ya Angola, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, ni mchezo ambao utachezwa tarehe 9 ya mwezi wa 10 mwaka 2022, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Primeiro de Agosto kutokea katika nchi ya Angola, ambapo kwa upande mwingine mchezo huu utakuwa ni mchezo wa raundi ya kwanza na utakuwa ni mchezo wa kwanza kwa Simba Sports Club. Kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Juma Mgunda ameweza kuthibitisha wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wanautaka mchezo huo, wanahitaji kupata ushindi wakiwa ugenini ili waweze kuwa na confidence watapokuja kucheza katika dimba la Mkapa dhidi ya Primeiro de Agosto ya nchini Angola. Ikumbukwe klabu ya soka ya Simba katika mchezo wa awali walicheza na klabu ya soka ya Nyasa Big Bullet ya nchini Malawi, na Simba Sports Club katika michezo miwili alifanikiwa kutoka na aggregate ya magoli 4-0. Na kwa upande mwingine kwa upande wa Primeiro de Agosto wao waliweza kucheza mchezo wa kwanza na klabu ya soka ya Red Arrow ya nchini Zambia, na wao wamefuzu kwa aggregate ya goli 2-1 kwa sababu ugenini walishinda 1-0 na nyumbani kwao wakaruhusu goli 1-1 dhidi ya Red Arrow ya nchini Zambia. Na Simba Sports Club wanakwenda kucheza na Primeiro de Agosto wakiwa kama majiant ama watu ambao wana uzoefu mkubwa na ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kuelekea katika mchezo huu kutoka kwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji ameweza kutoa motisha ama ameweza kuwafanya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kuelekea katika mchezo huu kuweza kufurahi kwa sababu ameweza kutoa ahadi ya kuwalipa mamilioni ya fedha wachezaji wa Simba Sports Club kama wakifanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo huu wa kwanza ugenini. Kabla ya yote Mohamed Gulam Dewji kupitia udhamini wake ameweza kuifanya klabu ya soka ya Simba kukodisha ndege binafsi kuelekea katika mchezo huu, kwa sababu Simba Sports Club siku ya Jumamosi ndio watasafiri na ndege binafsi, wataelekea nchini Angola, watakwenda kucheza mchezo kisha watarejea na ndege hiyo binafsi, kwa maana kwamba Simba wamekodisha ndege na kuepuka zile sababu za usumbufu usumbufu, sehemu za kulala, sehemu za nini, basi Simba moja kwa moja watasafiri na ndege binafsi na hawatopitia njia ndefu, watapitia njia fupi na watafika mapema tu katika nchi ya Angola kwa ajili ya kuwakabili klabu ya soka ya Primeiro de Agosto. Na kwa upande mwingine, mara baada ya Simba kufanya hivyo, haikuishia hapo. Kupitia kwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji ameweza kuahidi kutoa kiasi cha shilingi milioni 500 kwa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba na benchi la ufundi kama wakifanikiwa kupata ushindi katika mchezo huu wa kwanza dhidi ya Primeiro de Agosto, ikionyesha kwamba mwekezaji huyu anaamini kwamba Simba watakwenda kufanya vizuri na watalipa fedha hizo ambazo ameweza kuahidi, kwa sababu anaamini kufanya vizuri kwa Simba ndipo kufanya vizuri kwa uwekezaji wake, yani atakwenda kupata maslahi zaidi. Kwa hiyo ameweza kutoa motisha na kuwafanya wachezaji wa klabu ya soka Simba waendako huko wakapambane zaidi, kwa sababu mpunga wa milioni 500 ni mpunga mrefu sana ambao Mohamed Gulam Dewji ameweza kuahidi kutoa kwa wachezaji wa klabu ya soka Simba kama watafanikiwa kupata ushindi katika mchezo huu wa kwanza dhidi ya Primeiro de Agosto, ama kuwaondosha Agosto katika mchezo tu wa kwanza, kwa sababu kama Simba wakipata ushindi katika mchezo wa kwanza basi itawafanya Simba kuja kucheza mchezo wa marudiano wakiwa na confidence zote. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na mwekezaji Mohamed Gulam Dewji kuwekeza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa upande wako unamkubali kwa asilimia ngapi? Nenda eneo la comment ka comment hapo, na kama bado hujasubscribe channel hii, hebu subscribe. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.